Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hakika leo tumewakamata. Oh, kumbe mtu mwenyewe ndo huyu. Kijitu chenye kidogo sana, hata kiganjani hajai.
Nyi warembo, niachieni huyu mtu, mimi namuweza, tamalizana naye. Vipi? Safi. Hiyo milioni 20 umeshaingiza kwenye account? Aya, sawa. Sasa unasikia nikwambie? Wameshaniomba kafara. Unasikia? Inahitajika tupate watoto
Malkia, mbona kama upo sawa?
Niko sawa. Shida ni Sinda.
Sinda amefanya nini Malkia?
Unajua Sinda alinipa nguvu nyingi sana. Nilifikiria hiki kitu tupeleke kwa wakuu, kwa sababu wewe kwanza kazi itakushinda.
Malkia, mimi nilikwambia Sinda ana nguvu nyingi sana za kutuzidi. Hata Snake Matu pia ulimuua kwa makosa. Ungefikiria kwanza kabla ya kutenda. Umeona Sinda alivyokuwa wa moto?
Sawa, ila tufanye juu chini tumkamate. Najua wapi tamshikia.
Sawa Malkia, nimekuelewa, lakini naomba hii kazi tuifanye tukiwa pamoja.
Sawa.
na wasizidi umri wa miaka 5. Kuanzia miaka 3 kushuka. Umeshanipata? Na uhakikishe kuwe na usalama. Unasikia? Ndio. Hiyo milioni 20 uichukue. Uende nayo Kibaha kwa ule jamaa wetu ule tunafaka na imishi. Afu kampatie hiyo pesa. Umrudishie kwenye akaunti yake. Afu ana baadhi ya watoto amesha kuhifadhi. Uwachukue, uchukue na gari ukawapakie. Uwe makini, uhakikishe kuwe na usalama. Kuna baadhi ya watu nimesha kuvundua wanatufuatilia mambo yetu. Na tutawajua ni kina nani. Unasikia? Uwe makini. Hata wale vijana wako wote unafanya nao kazi wasijue ni nini tunafanya. Wewe fanya tu nao kazi wasijue kinini kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Usione wasiwasi, mimi tajiri, mimi na pesa. Alafu nitakuongezea pesa kwenye akaunti yako. Unasikia, itakuingizia muda sio mrefu. Wewe kamilisha hiyo mishe, ufanye vile vile, afu kaweke store kule kule tunaweka, unasikia? Kabla ya kwenda Kibaha, njoo nyumbani uje tuongee, usepe na mimi niondoke. Unasikia?
Kabla uende Kibaha, njoo. Basi kuna mahali nataka kuondoka, usichelewe. Fanya haraka. Nakuamini. Ah, safi safi. Jegele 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 jegele.
Njegele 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 njegele.
Ah.
Ah. Safi sana kwa hii kafara ulioleta.
Ndiyo mkuu.
Sasa basi utakuwa tajiri mkubwa sana duniani.
Ndiyo kiongozi.
Dunia nzima itakujua wewe ni nani,
Ndiyo kiongozi.
na pesa utakula wewe pamoja na wajukuu zako.
Ndiyo kiongozi. Vipi?
Bro, shikamoo.
Marhaba. Vyumba bwingi wewe unakulala tu sebuleni. Mbona hujalala chumbani?
Hamna, ndo nimetoka job sasa hivi. Kwani saa ngapi?
Ah, pole. Halo? Njoo nimefika nyumbani sasa hivi hapa. Unasemaje? Ah, sawa sawa. Niambie tu. Hebu ngoja nipokee simu nyingine. Subiri kwanza. Subiri na kutafuta. Tajiri nyambi.
Unasemaje? Nini imeendelea huko? Na subiri, subiri.
Hivi ni kamera au sielewi.
Ah, sawa, nakuja sasa hivi muda sio mrefu. Subiri, subiri. Bla? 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 Eric, uko wapi? Njoo sasa hivi nyumbani, fanya haraka. Mzigo wangu umechukuliwa, fanya haraka. Kusanya vijana wako wote. Sasa hivi nimeona nyumbani. Mdogo wangu anachukua vitu vyangu vyote, ushahidi wangu wote anasepa nao. Eh? Afu nakupa dakika 2 nimeona nyumbani. Sielewi, sijui nifanyeje, njoo haraka, acha kuniuliza maswali mengi mengi kwenye simu. Njoo sasa hivi hapa nyumbani. Afu naanza unaleta mambo ya kibabe babe. Njoo haraka sasa hivi. Bafu. Afu binadamu haona na kizuri. Unakaa kujali nyumbani kwangu na kuvisha kila kitu na kula vizuri. Afu unanifanyia mambo ya ovyo.
Sikilizeni vijana niwaambieni.
Ndio mkuu.
Huyo kijana huko alikokimbilia tumwacheni tu aondoke.
Vipi kiongozi, mbona tunamwacha mtumiwa wetu?
Huko alikokimbilia kwenye msitu wa Tambogo ni msitu ambao unaongoza viumbe wa ajabu sana. Hivyo basi huyo kijana hawezi kuishi tena, lazima tu atakufa. Na pia ametusaidia kwenye majukumu yetu ya kazi. Boss,
Eric, mbona mnashindwa kufanikisha kazi zangu?
Yule kijana tulimkimbiza. Akakimbia kwenye msitu mkubwa wa Tambogo. Alipokimbilia kule tukaona tumwache, kwa sababu ule msitu una viumbe wa ajabu sana bosi. Hivyo basi tukamua tumwache, kwa sababu tuna imani kule alikokwenda atakufa.
Unajua wewe ni kijana mmoja na muamini sana. Sasa hivyo fanya iwezekanavyo kivyo vyote kile. Umenielewa?
Sawa boss.
Fanya iwezekanavyo huyo kijana nimupate kwenye mikono yangu.
Sawa boss.
Umenielewa? Eric, Mimi bosi yako nitazaraulika nisinyompata huyu kijana. Kusanya vijana wako wote, umenielewa? Kama ni majeshi, taongeza majeshi. Fanya iwezekanavyo nimpate huyu kijana, la sivyo nyinyi wote nimepika masasi, nimpotezea mbali. Haraka nimpate huyu kijana.
Sawa bosi, naenda kufanya hivyo mara moja. Namleta huyo kijana.
Sawa. Kuna maneno shelewe na garamia pesa yangu nimelipa shelewe chochote kwenye mbe kijana shimpata naingia kwenye msitu. Eti mimi tazaraurika. Ule kijana na ushahidi kubwa sana. Kama simupate, sijui uso wangu taweka wapi.
Matu, kwa nini mwenzako anachelewa? Siku ngapi leo sasa? Na nini namfanya achelewe? Jibu ni kwako.
Ni kweli Malkia, nimejaribisha sana kuongea na Sinda, lakini majibu aliyonipa ni kwamba anashindana nguvu na binadamu, binadamu anamshinda nguvu. Malkia, ombi langu kwangu ni moja tu, naomba umuongezee Sinda nguvu. Ukumbuke Malkia, usipomuongezea nguvu wewe, tutakawia sana kukamilisha hili jambo. Ombi langu ndio hilo tu Malkia.
Sawa. Kwa nini nilimweka nguvu nyingi sana? Nilimweka nguvu nyingi sana. Au itakuwa kuna kitu anafanya?
Kwa kweli Malkia, hapo sijaelewa bado, lakini ombi langu ndio hilo tu. Nimeona je nikuletee.
Sawa.
Sasa hivi nataka nikutume wewe. Nenda umsaidie. Kumbukeni sisi ni nyoka. Msijisahau. Na tuna nguvu nyingi kuliko wanadamu. Wanadamu hawezi kutushinda sisi. Nenda umsaidie. Fanya haraka. Usichelewe. Na mufanyikiwe. Murudi hapa. Nenda.
Sawa Malkia, nitafanya hivyo. Mbio sasa sakafuni, huishia ukingoni. Hakika leo tumewakamata.
Oh, kumbe mtu mwenyewe ndo huyu. Kijitu chenye kidogo sana, hata kiganjani ajai.
Nyi warembo, niachieni huyu mtu, mimi namuweza, tamalizana naye.
Kaka vipi? Mbona unahema sana? Unakimbia wapi huku msituni?
Yaani sehemu hizi ni sehemu za kujidai. Waga nafanya mazoezi kwa kurelax kwa sababu hakuna makelele ya watu. Kwa huko nilikuwa nafanya mazoezi ya kukimbia kimbia. Unaona? Na yale mazoezi ya nani yale? Mazoezi ya sauti yale. Mara kama Tarzan, unayajua? Kwa hiyo wewe madam, huku umetokea wapi?
Mimi nimepotea njia. Nimejikuta napita hii njia nikakutana na wewe. Halafu wewe umesema ni mwenyeji kwenye huu msitu. Unaweza kunielekeza njia ya kutokea bondeni?
Wewe mtoto mzuri, ina maana huogopi? Kwenye haya mapori kuna simba, kuna chui. Wewe huogopi? Kwa hiyo nataka nikuelekeze njia?
Ndio, maana wewe ni mwenyeji hapo umesema.
Yaani mimi kitu kingine ambacho hujajua, hii misitu yote hii ni ya babangu. Ina maana babangu ndo anamiliki misitu yote hii. Na matunda yote unayoyaona huku msituni, kuna maembe, kuna mapera pale. Mpaka kule nyuma nimeona mapassion yote yameiva. Kwa hiyo yote nitakupatia mama, sawa? Ila unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sinda.
Unashangaa nini?
Malikia, najua umenituma kwenye misheni nyingi sana na zote nimezitimiza, lakini hili la kuwa binadamu hapana, siwezi. Binadamu hawana makosa. Kwa nini tuwatendee mabaya? Kumbuka na sisi tuna ulimwengu wetu. Tuache binadamu na maisha yao. Ni sawa. Wewe ni malkia wa nyoka wote. Usisahau mimi ni mdogo wako. Wewe ni dada yangu. Dada, na mimi nina maamuzi yangu.
Kwa vile unatambua mimi ni malkia wako, mimi ni dada yako, usisahau ile uwezo unayolitoka kwangu, na nina uwezo tena ya kuichukua. Sasa basi, unakimbia nini?
Vijana wote wako wapi?
Bosi, vijana wote wameuawa. Mimi peke yangu ndo nimenusurika.
Hivi wewe una uzembe gani kichwani Eriki? Wanauawa na nani? Nani ule anauawa? Nataka nimuone.
Kama nilivyokuambia hapo awali, huu msitu na viumbe wa ajabu sana. Na wale vijana wamekufa kifo kibaya sana. Hata wewe kuwa makini.
We, koma. Koma. Nani awe makini? Kuna nani anaweza kunizuru mimi mpolini?
Ah, boss, samahani basi, samahani.
Eh? Afu wewe nilikuamini sana. Afu naona unaleta uzembe kwenye kazi yangu. Je, ule kijana na yeye nilikuwa namtaka ameuawa?
Bado sijajua taarifa zake.
Haujajua bado. Unajua tu ya vijana wako wale wanauawa, yeye haujajua. Sasa sikiliza nikwambie. Namutaka ule, kama ni jini, kama ni nyoka, hawe nani, namutaka. Tafuta humu, popote ingia, tafuta nilete hapa. Afu ole wako. Ole ama zako ama zangu, pumbafu. Akaonge. Vipi mrembo? Alafu katoto kazuri. Hivi msitu mkubwa huo unafuata nini huko? Na mtoto wa kike aogope. Hebu akaonge.
Bosi, tupe nje ya muda, hebu tufanye kilichotuleta.
We, tulia. Minyache minofa se nini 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 koma. Hebu achana naye. Vipi unaitwa nani? Sionge basi. Eh?
Bosi, hebu tuende na muda basi.
Mtoto mzuri anawaacha tu hivi hivi. Eh? Mulima la mulima kamwe haiwezi kukutana. Watu na watu lazima tukutane. We boya, karatasi. Hivi wewe uliona kama sitakupata?
Hauliona unaweza nikimbia mimi. Alafu mimi ni mtu wa kitambo, mimi ni mjanja. Mi plani yako yote nimejua. Na zote ingilia hapo na natokea hapa. Sasa sikia nikwambie. Wewe unyangalie naongea na wewe. Acha kuleta dharau. Kijana mdogo alafu ananisumbua. Sasa sikia nikwambie. Kabla sijakufanya chochote, naomba mzigo wangu. Naomba mzigo wangu.
Sikiliza. Huwezi kumfanya chochote mimi nikiwepo.
Katoto kazuri, karembo. Alafu nataka kutuzuia. Wewe huwezi kutuzuia. Mrembo, acha tufanye kazi yetu.
Wewe mkaka wewe. Nimekwambia huyu kijana huwezi kumfanya chochote mimi nikiwepo. Sasa basi unaweza ukaondoka.
Unamuelewa?
Bosi, huyu yupo sahihi. Na huyu binti unayemuona ndio chanzo cha misheni yetu kufeli. Na ndio kaua vijana wako.
We mchumba vipi? Huyu binti huyu ndio anasababisha kesi yote mnashinda kumpata huyu kijana. Afu wewe unafeli kijana. Hebu naomba unipishe afu nimalizane na kijana kabla sijaanza kushughulikia wewe una mbele yangu.
Oh. Unajua sana kukimbia, si ndio? Tukimbie basi. Nisikilize. Nakupa onyo. Iwe mara ya mwisho kumfuatilia yule kijana. Na siku nikikuona tena unamfuatilia, unamgasigasi, utamjua Sinda ni nani. Na sitaki kuonyesha uhalisia wangu. Sasa basi, naomba yule kijana umwache.
Nei, nimechoka kila siku mnaua binadamu. Hivi hizo damu mnazokunywa zitawasaidia nini?
Hivi wewe Snake Sinda, hujui kama hiki ni chakula chetu?
Hapana.
Kwa nini unakaidi amri ya Malkia?
Vijana wote waliopo kwenye msitu mmewaua. Kijana kimbia! Kimbia!
Acha nimuue!
Kimbia kijana!
Nakumaindi sana wewe. Unaniharibia misheni zangu.
Bosi, mbona hema sana? Alafu mbona una kofia? Alafu uko peku, kuna nini?
Tuondoke. Sio sehemu wakata kueleza nyumbani, tuondoke.
Sasa nikwambia, sasa huko unaenda wapi?
Uniambie njia nitoke msituni, uniambie njia kwa wapi?
Bosi wewe nilikwambia huu msitu ni hatari. Sasa umeona mwenyewe, sasa umejionea.
Tupite njia gani?
Malkia, nimekuja kwako nikiwa na mada mbili au tatu. Kwanza, nimepambana kadri ya uwezo wangu. Nimejitahidi kila niwezavyo. Nimefanikiwa kuteketeza baadhi ya vijana kwenye huu msitu.
Hongera kwa kazi nzuri ulizofanya.
Asante sana Malkia. Lakini Malkia, kuna taarifa mpya. Snake Sinda amefanikiwa kuondoka kwenye huu msitu. Tena ameondoka na yule kijana ambaye tunamtafuta siku zote.
Ametoroka?
Ndiyo Malkia.
Inabidi tupambane, tufanye juu chini tumkamate. Kumbuka kule anaenda kuishi na wanadamu. Anaweza kutoa siri zetu. Ule mtoto mdogo sana. Na nguvu anazo zilitoka kwangu mimi. Sawa?
Sawa Malkia.
Haya basi.